Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tulishuhudia mchezo wa hatua ya robo finali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, mchezo uliokutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Geita Gold, na mchezo huu ulimalizika kwa kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty mara baada ya dakika 90 kumalizika kwa timu zote kufungana bao 1-1. Geita Gold walianza kufunga bao dakika 88 na Yanga wakaja kusawazisha dakika 92 katika zile dakika 5 za nyongeza mara baada ya mwamuzi Rafael Ikambi kuwapa mkwaju wa penalty upande wa Yanga, na ndipo wakaenda hatua ya mikwaju ya penalty ambayo Yanga Sports Club walitinga hatua ya nusu fainali mara baada ya kuiondosha Geita Gold kwa mikwaju 7-6. Lakini katika matukio ambayo yalionekana siku ya jana ni matukio ambayo watu wengi yanazidi kuwashangaza. Mwamuzi Rafael Ikambi alitumia sheria ipi kuweza kuyahukumu baadhi ya matukio na kwa nini alifanya vile? Basi moja kwa moja ni tombo yajue matukio hayo, alafu kisha uweze kujua kinachoendelea. Miongoni mwa matukio makubwa ambayo yaliweza kutokea kwa siku ya jana katika mchezo ambao ulikuwa ukiendelea ni kadi nyekundu aliyopewa kocha mkuu wa Yanga, kocha Nasreddine Nabi mara baada ya kuwasumbua wale waamuzi wa pembeni. Ni kwa sababu ya tukio lililotokea mchezaji wa Geita Gold kumchezea foul mchezaji wa Yanga ambaye ni Saido Ntibazonkiza na mwamuzi kupeta. Ni jambo ambalo lilisababisha kocha wa timu ya Yanga Nasreddine Nabi kufanya vurugu na kumlalamikia sana na kuleta gumzo kidogo kwa mwamuzi wa mezani. Ndipo moja kwa moja Rafael Ikambi akatoa kadi nyekundu kwa kocha mkuu kocha Nasreddine Nabi, na ataikosa michezo mitatu ijayo ikiwemo michezo ya ligi kwa sababu FA na ligi vinaendana. Kwa hiyo kocha Nasreddine Nabi ataikosa michezo mitatu ijayo ikiwemo michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Lakini tukio kubwa ambalo limeweza kuzua gumzo kwenye mitandao ni tukio la penalty ambayo Yanga Sports Club walipewa katika dakika za lala salama. Penalty ambayo mchezaji wa Geita Gold alibutua mpira akiwa katika 18 na wakati anaubutua kuondoa katika eneo la hatari ukamgonga mkono. Moja kwa moja referee Rafael Ikambi akaweka mkwaju wa penalty. Je, penalty ile ina uhalali au haina uhalali? Basi moja kwa moja nitaomba tupitie katika sheria inayozungumzia swala hilo. Katika sheria za soka, yani zile sheria 12 za soka, unaambiwa kwamba kama mchezaji akipiga mpira ambao umetoka kwenye mguu au kichwa, alafu ikatokea ule mpira umegonga eneo la asili, yani ikiwepo mkono, basi hiyo moja kwa moja haihesabiki kama foul. Basi nitaomba nisome kile kilichoandikwa na Shaffih Dauda, lakini pia na Jemedari Saidi, wao wakielezea tukio hilo kwa kina. Jemedari Saidi yeye kaposti video hiyo na chini ameweka caption, anasema hivi: Mwamuzi Rafael Ikambi aliamua kutrend, hakukuwa na penalty. Kama mwamuzi Rafael Ikambi aliamua iwe penalty kwa kushika, basi amechemka. Hii haikuwa penalty kwa mabadiliko ya sheria ambayo yalifanyika mwaka 2017 kuelekea kombe la dunia la mwaka 2018 kule Russia. Sitaki kuamini kwamba tangu mwaka 2017 mpaka leo mwamuzi wa ligi kuu hajui kwamba mpira ukitoka kwenye mwili wako ukaenda kugusa mkono sio foul. Ukiangalia namna ambavyo mchakato wa upigaji penalty wenyewe haukufuata utaratibu, na kwa mwamuzi Rafael Ikambi aliamua kutrend tu, sio kwamba alikuwa hajui. Na ukiangalia wakati penalty yenyewe inapigwa pale, Djuma Shabani anaenda kuupiga mpira, kipa ashasogea mbele na wachezaji wa Yanga ukiwatazama hapa ni wachezaji watatu wako ndani ya boksi, wachezaji wa Geita Gold wachezaji wanne wako ndani ya boksi. Hii penalty ilistahili kurudiwa. Penalty yenyewe sio ya usahihi, lakini na upigaji wa penalty ulikuwa kimakosa. Lakini ukiangalia mwamuzi alikuwa anatazama kipa na ashaona kabisa kipa ametoka na mpira bado hujapigwa, lakini penalty haikurudiwa. Ndio maana Jemedari Said amesema mwamuzi aliamua atrendi na tukio, lakini penalty haikuwa na uhalali, lakini pia na upigaji wa penalty wenyewe ulikuwa kimakosa, kwa sababu wakati penalty inaenda kupigwa kipa shatoka langoni, lakini pia na wachezaji washatoka katika ule mstari wanaopaswa kuwa washasogea mbele. So watu wengi wanazungumzia kwamba mwamuzi amefanya matukio ambayo kiusahihi na kiuhalali, hata yenyewe penalty haikuruhusiwa, lakini pia na tukio hilo ambalo liliweza kusababisha hata penalty yenyewe wakati inapigwa haikuwa katika usahihi, so mwamuzi aliweza kukosea. Niseme moja kwa moja mwamuzi Rafael Ikambi amewafanya Geita Gold wasiende nusu finali mara baada ya kuwapa Yanga penalty ambayo haikuwa na uhalali. Matukio ni mengi katika mchezo huo, lakini matukio muhimu ndo hayo, kocha wa Yanga kupewa kadi nyekundu, lakini pia na mwamuzi kutoa penalty kwa upande wa Yanga ambayo haikuwa na uhalali kulinganishwa na sheria 17 za soka hadi sasa, kwa sababu mabadiliko ya sheria hiyo yalifanyika 2017 wakati kuelekea kombe la dunia 2018 nchini Russia. Na kwa taarifa ilivyo, na ukiangalia matukio kama hayo ambayo yameweza kubadilisha aina ya matokeo, basi moja kwa moja TFF huwa wanatoa adhabu, na adhabu yao ni kumfungia mwamuzi mizunguko mitatu na baadhi ya fine. Wewe unaona hiki alichokifanya kwa fanya Geita Gold wasiende nusu finali, kutoa penalty ambayo haikuwa na uhalali, lakini pia na ile kadi nyekundu aliyempa kocha wa Yanga, unahisi ni adhabu gani nyingine zaidi anastahili? Na hii sio kwa mara ya kwanza mwamuzi huyu kufanya maamuzi kama haya. Kama unakumbuka mchezo kati ya Yanga dhidi ya Namungo, penalty aliyoitoa Yanga wakaja kusawazisha mara baada ya kusema Faisal kadondosha ndani ya 18, lakini penalty ambayo ilizua gumzo basi ni yale yale mwendelezo wa yale matukio ambayo ameweza kuyafanya tena yanatokea dhidi ya Yanga. Waamuzi kuendelea kukosea sheria ambazo kiasi utashangaa mwamuzi wa ligi kuu kukosea swala la kisheria kabisa. Faulu ya kisheria ambayo inaruhusiwa mchezo uendelee, yeye anaweka penalty. Ni kipi wanastahili kufanyiwa ili wasiweze kuendeleza matukio kama haya kutoka upande wa TFF lakini pia na wadau wengine wa soka? Basi share kwenye upande wa comment, comment section. Asante.